Unaishi nyumba ya kupanga, nitazame vizuri hapa. Sio mpango wa Mungu. Tuambizane ukweli tukiwa tumetazamana macho. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni hivi, wewe umiliki ya kwako. Lesoni ya juzi mmeisoma hapa akiongelea habari ya Yerusalemu mpya, lakini akiongelea habari ya mbinguni. Watajenga nyumba na watakaa ndani. Ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sio wewe uteswe na mtu anakuja kudai kodi, unapata pressure. Asubuhi siku ya Sabato unaenda kanisani, ukimuona tu boda boda imepaki hapo ya baba mwenye nyumba, baba Mungu, unaanza maombi sasa kama ya kichawi. Mfumbe macho baba, asinione. Sasa unaweza kusema mchungaji, sasa nifanyeje? Kabla hujawaza kujenga nyumba, jenga nyumba kiroho kwanza. Unajengaje nyumba kiroho? Ni kwa kupiga magoti na kufanya ibada kwa Mungu atakavyokuongoza. Haya mambo ninayokufundisha sio formula za kichawi. Mchawi ndiye atakwambia choma hiki, fanya hivi. Hiki ninachokuambia hakifanani. Mungu atamfunulia huyu staili yake ya kuomba, atafunulia huyu staili yake ya kuomba, kila moja kwa staili yake na zote zinakubalika. We piga tu magoti, mwambie Mungu, nimechoka kukaa nyumba ya kupanga. Cha kwanza mpe hiyo habari, nimechoka. Wewe unakimbilia kujenga kabla hujamwambia baba yako. Kizazi hiki cha vijana sasa hivi hakiwezi kujua yale maisha ya zamani ya wazee wetu. Mtoto wa kiume anakaa nyumbani, hata kama umeoa unakaa nyumbani kwa muda kidogo, kwa makabila karibia yote. Lakini baada ya pale mzee wako anakuambia, kama we ni wa mwisho ndio utakayekaa hapo siku zote. Yaani mimi ingekuwa kule Upareni, mimi natakiwa kukaa hapo hapo wazee walipo hapo hapo. Lakini mara zote mtoto anapoenda kuishi kwake popote pale, iwe ameoa au hajaoa, kwa mila za Kiafrika huwezi kwenda kujenga bila kuomba ruhusa kwa baba yako kwanza. Mzee, nimeamua nikajitegemee. Mzee ndiye anayekuambia katika mashamba yetu nimekupa wapi. Na mimi nakuuliza, hapo unapoenda wewe kujenga, Mungu amekupa, una uhakika umepewa? Au unafikiri kwamba kwa sababu una hela mfukoni ukanunua kiwanja ndio imekuwa yako? Kuna saa utanunua lakini sio cha kwako bado. Ndio maana kila unachokiweka hakiendi. Unaenda kufanya biashara mahala, umeona ni kibanda kizuri kabisa, frame iko eneo zuri kabisa, utaweka biashara yako. Lakini kuna watu wanatoka hapa, wanavuka ya kwako, wanaenda kwa mtu mwingine ambaye ana bidhaa duni kuliko wewe. Mwisho unasema hivi, kwa nini hawaoni hapa? Na mimi nakuuliza, hapa ni kwako kwanza? Una uhakika ni kwako kwanza? Kabla, huenda ikawa hukufanya maombi kabla ya kuanza biashara yako. Na hivi unanisikiliza, uko kwenye biashara yako, usijiingize kwenye hatia. Fanya maombi sasa. Wakati uliokubalika ni lini? Fanya sasa hivi hapo. Usiwekeze mahali bila kujua kitu cha kwanza, kipaumbele cha kwanza, Mungu. Haleluya. Usiingie mkataba wa kibiashara na mtu yeyote, hata kama unaona unalipa kiasi gani. Usijiingize kwenye mkataba kabla ya kumuhusisha Mungu kwanza. Nitaongea kwa lugha ya mafumbo. Mimi kuna kitu nilikipenda sana. Nikafika nikakitazama nikakipenda kabisa. Na nikakubaliana kabisa biashara na mtu kabisa. Ule usiku nikaenda kuomba. Nikamwambia Mungu, wewe ni baba yangu, unajua tunaongea vizuri na unajua wasikufichi mambo, na kuambia cha ukweli cha moyoni, sikufanyia unafiki. Kile kitu nimekipenda kutoka moyoni. Ila wewe unajua kuliko mimi. Ila mimi nakupa ishara moja tu. Kama hakinifai, kesho kiharibike. Kesho yake nikafika tumalize biashara, yule bwana anambia, kuna bwana hapa amekuja, sio amegusa hiki, sio amefanya hivi, ametuvurugia mashine yote. Nikasema ungefungua macho unione nilichokiomba jana, ungenitoa kwenye ofisi yako. Ndugu zangu, haya nayowaambia mkaenda kuyafanyia kazi, mtaona jinsi mambo yanavyokuwa. Ila tunakupa tahadhari ifuatayo. Usitarajie kwamba unapoanza kufanyia kazi haya mambo yatakuwa rahisi. Kila utakapoanza, adui ataanza kukuonyesha kwamba hii formula haifanyi kazi.
ili uchoke, uache. Nazunguka maeneo mengi, mimi ni mshiriki wa hapa lakini nasali mara chache. Nazunguka nakutana na vitu huko. Mwaka huu nimezunguka, nimeenda maeneo hayo ya dhahabu sana huko nimeenda, na mwaka kesho pia nitaenda tena huko. Tunaenda kwenye machimbo, unasikiliza watu wanapokusimulia. Mmoja ananiambia, "Pastor, nilikusikia ukihubiri kabisa, ukaeleza habari ya rafiki yako ambaye alienda alifanywa hivi kwenye dhahabu, akafanya hivi na hivi, dhahabu ikatoka. Nimefanya vile vile lakini sijapata kitu." Nikamwambia havifanani. Baada ya kufanya maombi ya kina, nikamwambia hata mimi sijui kwa nini Mungu hakujibu, ila ukimwomba Mungu atakufunulia tu. Kabla sijatoka pale anakuja, anaambia, "Pastor, nikwambie kitu majibu nimeyapata. Ukikuta mwanaume wa Kikuria analia machozi, ujue hilo jambo ni zito. Huwa hawaliagi." Nikamwambia vipi? Anasema, "Pastor, nimejidai kwamba nimesikiliza masomo, nimekuelewa, lakini kumbe nilikuwa sijakuelewa." Nikamwambia, haya, hujanielewa wapi? Anasema Mungu amenifunulia yafuatayo. Kuna kitu kilikuwa kinanisukuma moyoni niende site, napambana nacho. Anasema niko kwenye makambi siwezi kwenda site. Anasema kikakazana kabisa, anasema saa ya chakula wakati umemaliza kuhubiri mnaenda kula. Akasema sili, naenda site. Anasema kufika site namkuta partner wangu wa biashara ameleta mganga, wanatambika. Sasa ndipo namuuliza, Bwana, sisi nimekuambia sisi ni wacha Mungu, vitu gani hivi? Asema anaanza kutetemeka. Akamwambia, wewe unajua mimi nimejuaje mpaka nikaja? Sasa, sijui. Sasa niambie ukweli wote, maana nguvu iliyonileta hapa itakuharibu. Jamaa anasema nikwambie ukweli, tangu tuanze huo jamaa namleta hapa. Sasa na mimi nilikwambia Mungu hachanganywi. Sasa akaja akaniambia, Pastor, tufanyaje? Nikamwambia iko hivi. Kuna vitu vya diplomasia. Kuna vitu inabidi uchukue hatua kali. Gawa, share, separate. Kila mmoja ashike chake afanye nini? Hasa mchungaji, unajua mtu tamhubiri tena injili? Nikamwambia hiyo ndio namna ya kumhubiri iliyosalia. Ya kwamba kwa hapa tulipofika tunagombana kwa sababu tuna miungu wawili tofauti. Kawa akaondoka zake. Na mimi nikaondoka, nikaenda na maisha yangu, nikarudi nikawacha huko. Ameanza kutoa vitu vya maana mwezi uliopita hapa. Sasa unaweza kusema, Pastor, hapo unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Kuna baadhi ya watu itakubidi Mungu akuondolee watu wengine kwenye maisha yako ili mambo yaende. Lakini usiwaondoe mpaka Mungu akuondolee yeye. Mnamkumbuka Ibrahim na Lutu? Si walikuwa ni partner kwenye biashara? Tena ndugu. Saa ikafika Ibrahimu akamwambia, wewe bwana chagua utakapochagua nenda. Na Wakristo mnaonisikiliza, ikifika kwenye kugawana mali na partner wako wa kibiashara, acha tabia ya kutafuta vitu bora. Yeye mpe afanye uchaguzi anaotaka. Maana kwa kujichagulia akifikiri kwamba anakudhulumu, ndivyo anakubariki. Na kama kuna vitu anaficha ficha, nyamaza kimya, acha, Bwana atakupigania. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Haleluya. Kuna saa Roho Mtakatifu anakusemesha, anakuambia kwa hiki unachohitaji kufanya, ingia kwenye kufunga. Unapambana na ile roho ya kufunga. Unasema mimi sitafunga, mimi sitafunga. Tii hiyo sauti. Kipaumbele cha wakati huo ni kufunga kwanza. Ili mambo yaende, tafuta muda wa faragha na Mungu. Hapa naongea na dada yangu hapa aliyekaa hapo pembeni hapo, huyo hapo. Sasa na wengine wote ambao wanafanya biashara kama ya kwake nao watapatia humo humo. Wewe unafanya biashara ya kupika chakula. Wakati wale watu wako wanapika chakula mle ndani, wafanyakazi wako umeweka pale wanapika chakula, au umeandaa material yako kwa ajili ya kuwapa ili wapike chakula. Ingia mle ndani kwenye store yako.
Vitazame vile vyakula, mwambie Mungu, umenipa hii kazi si ili tu nipate kipato, ni ili pia niwe baraka kwa wengine. Hiki chakula ukakibariki. Atakaye kula, sio kwamba aje tu kula tena aniletee pesa, lakini mpatie kukipenda na kufungua mambo yake. Watoto wa Mungu, mngelijua kwamba hicho mnachokitamka kinakuwa, msingefanyia mchezo hiki ninachokuambia. Wanafunzi wa Yesu walivyoona Yesu anakataliwa Samaria, wakasema, Bwana, tuagize moto kutoka mbinguni ufanye nini? Yesu akamwambia, hamjui roho mlionayo. Nyie mmetumwa kuokoa, sio kufanya nini? Maana mnachokiongea kitakuwa. Mnajua ile Yesu alivyoambia wanafunzi wake ya kwamba mtakao waondolea dhambi watakuwa wameondolewa. Mnakumbuka ile fungu eh? Na mtakao wafungia watakuwa wamefanya nini? Wenzetu kanisa Katoliki wakasema hiyo maana yake ni padri amepewa uwezo wa kusamehe mtu dhambi. Sio maana yake. Maana yake ni kwamba injili ikihubiriwa inamfungulia mtu katika hatia ya dhambi, anakuwa huru. Kwa hiyo mkiacha kumhubiria mtu anapotea. Ila mkimtamkia hii injili hii anafunguliwa. Utakachokitamka kwenye ile biashara yako, kwenye kile chakula, mtu atakuja kula, atashangaa jinsi anavyokipenda, atarudi tena. Nimeongelea kwa huyu, lakini namaanisha kwa biashara yoyote ile. Lakini hii siri huwezi kwenda kutamka hivi ninavyokuambia kabla ya kuwa na muda wa faragha na Mungu. Haleluya. Haleluya. Muda wa faragha na Mungu una nguvu ya ajabu sana. Namba 2, andika hii namba 2. Namba 2. Tenga muda wako wa mapumziko, wa kwako. Huu wa faragha ni wewe na Mungu. Wa kwako.